Harambee ni one term ama namna gani? Harambee vatena ngui mkonondo ciana ona Gen Z ciathawa ma sikombwa nthio kana tiguo, lakini umuthi nundu twendete mpaka Mombasa nitumutungia muvea muno andu mekutha nundu wa kumila ona ndisi mwauma muthemba ucu. Nyenye ni one term. Nikisema Wiper komboa Kenya. Wiper. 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 Kusema kweli mko tayari kukomboa, sio? Asanteni. Mnataka kuona wageni tunaandamana nao? Kabla kuonyesha, wacha tu niseme. Ikutha ni mahali pa historia kwa wageni wetu. The first missionaries walikuja hapa Ikutha. Si namna hiyo? Wale hapa ni mahali Ikutha pa baraka kubwa. Anduma kasala mweko. Na hapa ndio wanapakana na Kitui South Game Reserve. Mutha na Kanziku. Ula mundu ume Kang'ele. Yako na wa Kang'ele. Ino ni kinge kinge wa mewani. Sasa Ikutha kumekucha. Inyu mwe tayari tu nukie kibila? Mwe tayari? Na utaka kinukia hata tu ngutie katusiongete ruti mwe twendete nguzisia ngwithia ngumanza kake ndio muona. Mwambathukesie na ala ngumonia bao on the team ya ile na ndio manza Rigiji ya lea na Rigiji asia the Ruto enda kuimpeach Gachagua ona kuimpeach wa pau na maeme pau andu ange matiana Gachagua team ile ya iwe ondo tekwasia itongowe ngava na Malombe on the masia pau ni bobe na musimamo ngusisia tena ndikuona kake. Uende zeno na andu angi ekombonia ni wale kuyonia nye ndiye na kura kwanza. Kwa hivyo watu wa Ikutha tungi hii, tunga hiyo mbango chini, tumeona hiyo mbango chini. Naona ta ina mundu kwetwa mami. Mami ebau. Oye mami. Yuba be na thina nundu we mundu leo kunea mami kura. Walio mkonea mami uko iwanu. Sasa tunakuja, nimeona mheshimiwa anaitwa Mami, nimemuona hapa, ako hapa. Na kuna mwingine Gen Z anaitwa Anthony Trump. Hawa wako hapa. Hata vijana wamejitokeza kukomboa nchi yao, si ni kweli? Kwa hivyo ngoja tu Malombe aseme karibu hapa, tukaribishe dakika moja tusonge. Niwe na mwange ne matwetele. Ona tuikilanilia athi no matwetele. Ona Kibwezi matwetele. Thank you.
Andu maitu mekutha mwiasea. Mwiasea yingi. Nimonie Kalonzo. Nimumanyie kivila nikikuka ku. Mwina kadi. Nimwiyandikithitie. Na nundu andu nengi mbitikilie ndikanene muno nundu nithiawa kuu na no nguko kuu mituki. Kila ngumukulia no yandikithiei nundu kivila chosawa na kukuna kula ti kindu kingi. Mwi tayari kwa mboni na kwoko kana mwithi mwi tayari kabisa. Na asante muno. Party leader, asante sana.
Thank you. Hata Hussein Mwandi amesema anaingia Wiper. Simama pale Hussein. Simama akiclimb pale. Simama pale kuna stand. Hussein Mwandia apatiwe microphone aseme ameingia kwa Wiper. Nondo ndakwenda kwa yabu. Emu no, thank you. Thank you so much. Hebu sema tu jina.
Harambee, nikisema harambee semeni Kalonzo. Harambee. Kalonzo wapi? Nikimuuliza Kalonzo wapi nasema ndani ndani mpaka State House.
Ai.
Harambee. Kalonzo wapi? Harambee.
You. Makethi muno. Thank you so much. Senator, sema jambo. 1 minute tusonge. Irene Kasalu ako pale. County Women Rep. 1 minute, sharp sharp. 1 minute.
Ekotha ee! Ekotha! Ekotha ee! Ekutha! Ana andu maitu mekutha. Ana andu maitu mekutha. Nimwona muvisi. Nimwona muvisi. Abwa musumbe. Abwa musumbe. Makofi ma Kalonzo meva. Nimwona Seneta Kio. Nimwona. Eva. Eva. Nimwewa muyo. Asante sana. Maneno mawili tu niko hapa Ikutha.
Nakiwe mwana munini ambetikelie mwekie kio. Enzi tungunu nikio.
Akane songe munene. Nyeneza tangunu nondo e. Nenda na amuka kwacha kwikumba kiwu na kulika Kenya kumantha kivila cha usumbi. Sawa sawa. Baina sasio sana anzue. Munene, I promise you watu kama usumbe ngai anzue. So andu mekutha. Tunaikula Sunday. Na tunaweta ni atu asia atongoi mitu makoka mathoche. Na ni mweka nesa mathoche atongoi maitu. Nena tukwatane ati andu maitu. Munene bena thina wiva mutha thina munene muno wa ngamile. Na nyina kwasya ati nundu thina tunenete na Ruto niwe mie kutwithukisya, Murkomen niwe mie kutwithukisya. Sasa mimi nasema hivi, Ruto kwa sababu ya kuachilia watu wa Mutha, watu wa Ikutha kusumbuliwa na wafugaji wa ngamia. Wewe Ruto tumeamua wewe ni one term. Anamekuwa mwasiata. Mwazeti hata.
Thank you. Thank you.
Mwazeti hata. Ruto aende asiende.
Thank you.
Asonge asisonge.
Thank you.
Ni mwizi sio mwizi.
Thank you.
Ni mwizi sio mwizi. Asante sana, God bless you.
Time is now an issue. Irene, unataka kusema anything? 1 minute, Irene Kasalu, Mama County, niwaonyeshe wageni. Hati aene. Huyo au Senator Manzo. Wa mobena microphone ndi. Ah, ngoja tu kaa hapo. Mundu ndawe na microphone. Ube na senator microphone. Kelly, ukaendela bawe ube na senator microphone.
Asante. Andu mekutha eh. Harambee! Harambee! Wamama eh! Wamama eh! Wazee! Andu mekutha nenda tuyobeka vyukuli tuikata. Tuyobeka vyukuli Kalonzo alike ta president wa Kenya. Twikwenda nguini nitunoete kwiwa andu moya chapati kwa atui. Twenda twithiwe vu mesani vala andu makukanda i chapati. Kana nata? Kana nata? Nimwosete kadi. Nimwosete kadi. Asante.
Thank you.
Asante.
Tunamtambua Mama Rose Museo, Irene Wakasalu wa Makueni ni woya. Mama Rose Museo. Senator, 1 minute. Naonyesha watu wageni.
Harambee! Harambee! Tafadhali imebaki siku chache.
Huyo ni Senator Maanzo. Ndio mumwewa. Unaona no mwana munini ako sawa.
Asante. Kwa baiti ya la midhami nini? Twende tuose kula. Kadi si kwa machifu nisiafikie. Enda wose sababu silaha ambayo tutatumia 2027 ni kura. Ya mwisho, usiuze kitambulisho yako. Kasongo ametuma watu wananunua kitambulisho. Hadi asiende. Hadi asiende. Usiuze kitambulisho yako, siku ile tunapiga kura, tunakaa hapo, haitaibiwa, tuhesabu hiyo jioni tutakuwa tumejua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amekuwa rais wa wapi? Harambee!
One term.
Asanteni sana.
Sasa nitawaonyesha wageni Mheshimiwa JB Muturi, speaker, alikuwa speaker, alikuwa mkuu wa sheria, alikuwa waziri, alikuwa speaker na attorney general. Huyu jamaa ni hatari sana.
Huyu Ruto kuona Muturi ako na yeye ako shida. JB Muturi, karibu 1 minute sir.
Mbaito mwiyaseo. Eh? Bamwasiata. Eh? E one term. Akanone. Harambee! Harambee! Najua tunasema one term kwa sababu gani? Tumechoka na urongo ya Kasongo. Eh? Unadanganya watu toka asubuhi mpaka jioni. Walimu ndio hao wanaumia. Wamedanganywa ati iko kitu inaitwa SHA. Hata polisi wametolewa kwa insurance ile mzuri, wamepelekwa hii kwa hii SHA. Hapa Ikutha, SHA inafanya kazi? SHA inafanya kazi hapa Ikutha? Hiyo yote si ni shida ya Kasongo? Mashule zetu hazijapata capitation ya shule. Watoto hawana vitabu. Sasa imekuwa ni wazazi ndio wanaingia kwa mfuko. Na hiyo mfuko ni ile Ruto alikuwa amesema ati ataweka pesa mfukoni. Ameweka pesa mfukoni hapa? Amesema mama mboga ati atatengenezwa, ati mpaka atakuwa na kiosk, atoke kwa kiosk aende kwa duka, atoke kwa duka akwende kwa supermarket. Hapa supermarket kina mama mboga ni ngapi wametengeneza? Hiyo yote ni urongo ya Kasongo. Kwa hivyo sababu ni nyingi za kupeleka Kasongo nyumbani, na sisi ambao tunaitwa United Alternative Government. Mnanielewa? Ithibolati tiba inywe mweba. Mweba? Nimongwate nesa? Kana bye mweba. Usumbe weba? Okete ko? Ko Kitui? Na yuto makamose kura. Eh? Kwa sababu ile kitu ambayo tutatoa huyu mtu atumpeleke nyumbani naye ni kura yetu. Sisi tutachunga kura hiyo kwa kuhakikisha kwamba hata ajaribu nini. Tunajua ni kamwizi sana. Ni kamwizi sana. Hata kanajaribu kuiba hapa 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 tu. Hii game reserve iko hapa. Ujue ni mwizi sugu huyo. Lakini sisi tunataka kuhakikishia, chukueni kura, mpige kura, mpigie Kalonzo. Mnasikia? Kama kwani mnataka kupigia nani mwingine hapa? Mpigie Kalonzo kura. Sisi tutahakikisha kwamba hiyo kura yenu haitaibiwa. Sisi sio wale walikuwa wanaibiwa. Harambee!
One time.
Asanteni sana.
Kabla ya kumwalika kiongozi mwingine wa chama cha DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kabla nataka ndugu zangu mjue na dada zangu, hii maneno wa seneta ameongea juu ya ngamia, ngamia hapa, mjue tumezingirwa kila mahali. Hizi ni ngamia za Duale. Imagine, Duale anakula pesa ya SHA, anakula pesa ya wagonjwa, anakuja kusumbua sisi na insecurity ya ngamia kuleta hapa. Na nimeambia, mmemuuliza gavana na team, msikubali National Park ya Kitui South inyakuliwe na Ruto. Msikubali. Hii ni mali ya county, ni mali ya watoto wetu na vizazi vijavyo. Imwe ando maito. Harambee! Mheshimiwa Eugene Wamalwa, bado kuna safari ndugu yangu. Be brief, thank you.
Andũ maikũ aseo ingi. Mambo ni matatu tu. Hapo mko one term, hapo mko kadi, hapa mko na Kalonzo ama Kasongo. Mara ya pili, Ikutha, mko na Kalonzo ama Kasongo? Kalonzo ama Kasongo? Kalonzo hapa. Hata sisi huko Western tumeamua tutembee na Kalonzo. Mlima yote Riggy G, JB wako hapa, tumeamua tutembee pamoja. Hadi kule Kisii kina Matiang'i wanakuja, tutembee pamoja. Mtamshika sawa sawa hapa, mtaongeza kura zenu, Tupeleke Kasongo nyumbani? Si mambo ya elimu imemshinda? Si mambo ya afya imemshinda? Ama SHA inafanya huku? Kama ameshindwa na kazi, aende asiende? Lakini zaidi ni wizi ndio umefanya, lazima tumtoe huyu jamaa. Mimi nilikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Uhuru pale State House alikuwa anatumia bajeti ya kama bilioni 4 tu. Huyu jamaa ameongeza bajeti ya State House imefika bilioni 17. Kwa miaka 3 amekula ile pesa Uhuru alitumia State House kwa miaka 10. Yaani 3 years, huu ni wa 4, ametumia karibu bilioni 100. Ile Uhuru alitumia kwa miaka 10. Si basi ashakula second term yake? Sasa mtamuongezea kweli? Aende asiende jamani? Asante, Mungu awabariki.
Asante. Sasa nitamwalika cousin yetu, kiongozi wa DCP, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Thank you. Hapa ni Ikutha.
Hey, hey, Ikutha oi. Mwĩaseo ĩngĩ. Mũrĩega andũ aitũ. Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Cousin hi. Makazini wapendane wasipendane. Makazini watembeleane wasitembeleane. Makazini watafute serikali pamoja wasitafute. Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze. Hapo naona mnafurahia sana hiyo ya kufukuza Kasongo. Muko tayari? Hapa ni kwa Kalonzo Musyoka. Hapa ndio mwenye kusoma. Kalonzo akisema iko mwingine. Akisema ni one term. Akisema ni Wiper. Mnafuata vile Kalonzo anasema? Kabisa. Siamini. Siamini. Hapana. Mjumbe ile mlichagua ako wapi? Ako wapi? Mbona mnachagua mtu afuate Kalonzo? Si huyo ni mtu ya Kasongo? Mimi najua ni mtu ya kusikiza ground. Saa hii nimefika Kitui South nikasikiza ground. Nikasikia alikuwa anataka kusambaratisha safari ya Kalonzo, akapanga mahindi. Watu hapa akakataa. Huyo mama ni mtu ya Kasongo. Ndio wanapangia Kasongo, Kalonzo. Tukijaribu kumuinua juu anamvuruta chini. Shida ya Kalonzo inatoka hapa Kitui South. Yule mama ako jikoni ndani ndani kwa Kasongo. Ile maneno yote yanapangwa hapo, vile Kalonzo atakwama, vile hatafika pahali yeyote. Ikipangwa Mama Rachel iko hapo, ndio anachukua minute, ndio karani ya Kasongo. Sasa hiyo mrekebishe, mtarekebisha haki aende nyumbani kabisa. Wangapi wanasema Rachel aende nyumbani kabisa? Ni msaliti si msaliti? Wakamba mambo ni mawili na hakuna mambo ya katikati. Either uko na Kasongo ama Kalo, na mtu wako na Kasongo mtakuwa na yeye. Sasa huyu Rachel ameenda pande ya Kasongo, mtamfuata tena? Mtamfuata? Sasa huyu Kalonzo atafaulu namna gani akiwa mtoto hapa nyumbani kwenu ndio wanapanga vile atakwama? Sasa nyinyi mrekebishe hiyo, mtarekebisha? Haya, wacha mimi nisikize ground. Si mnajua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Si kila mtu afanye kazi yake. Si kila mtu asukume kibarua yake. Nyinyi si mtafukuza msaliti? Hapa Ikutha mnasemaje? Ati Ikutha mnasemaje? Hapa ni one time. Harambee! Wewe Kasongo, wewe. Wewe Ruto. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe King'ei. Wewe muuaji. Aende asiende? King'ei aende asiende? Mimi naomba tu msaidie my cousin Kalonzo Musyoka. Mumuondolee wasaliti. Awache kupata matatizo. Huyu mzee amejaribu mara mingi, lakini safari yake inakwamishwa na wasaliti ya hapa nyumbani. Huyu Kalonzo naona mambo yake saa hii si mbaya. Mkirekebisha hiyo maneno kidogo, muondoe hii wasaliti, atatoboa. Mutafanya hivyo? Rachel Nyamai aende asiende? Sasa hapa mmekosa kiongozi ya kusaidia Kalonzo. Hamwezi kutafuta mjumbe mwingine? Mtatafuta?
Mtatafuta? Huyu anaitwa nani? Anaitwa Atimami. Anatosha? Ni mtu ya Kalonzo? Ni mwaminifu kwa Kalonzo? Asaidiwe asisaidiwe? Apewe asipewe? Mtamwangalia? Mimi siambii nini, mimi sina msemo hapa. I cannot tell watu ya Kitui South mtachagua nani. Lakini as your cousin, I can advise you. Ndio Kalonzo afaulu, lazima muondoe huyo msaliti. Huyo mtaondoa? Hapa tumekubaliana. Lakini ni nani? Ni juu ya ile tumeelewana ni ya msaliti. Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Nisalimiane nyumbani. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja lini? Sasa mtaletwa na nani? Hapana, Kalonzo amepita hiyo kiwango ya kuleta nyinyi safari. Kalonzo anatafuta uongozi wa Kenya. Sasa huyu mjumbe wenu ndio angeleta nyinyi. Instead ya kuleta nyinyi Wamunyoro, ako kwa Sugoi. Ako huko atanapelekea Kasongo Muthukui. Sasa hii maneno gani? Mtarekebisha hapo? Nyinyi nimetembea hii Kitui. Nyinyi na watu ya East ndio mnaangusha Kalonzo. South and East. Pale East iko mtu mwingine ya Kasongo naitwa Nimrod Bai. Hapa South iko Rachel. Sasa watu wangapi katika hii Kitui mtarekebi? Senator mko sawa, si ndio? Governor ni sawa. Women rep ni sawa. Kwa Nyenze ni sawa. Kwa mama huyu mwingine ni sawa, lakini hapa mrekebisha. Mtarekebisha? Nitakuja mwaka ujao kuangalia kama mmerekebisha. Si ndio? Mkirudisha huyo Rachel nitakuja na kiboko. Na mimi si mtu mzuri. Hata mkiniona hivyo, si mtu mzuri sana. Mimi ni mzuri kama mnafanya vizuri. Lakini munikosea, hebu uliza Kasongo. Si mimi nilimsaidia? Si nilimsaidia akakuwa rais? Akanichenga, akanipiga teke. Saa hii halali. Amekonda mpaka masikio imekuwa kubwa. Harambee! Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Mimi nasema asante. Si ndio? Si tumekubaliana. Mimi nampenda. Mrekebisha hiyo tu kajambo moja peke yake. Mambo ingine yote itakuwa sawa. Mtarekebisha hiyo ya msaliti. Hapo mumeshika. Niwachie nyinyi. Nimwachie. Na msiongwe na maharagwe. Kwetu tunaletewa maharagwe haivi. Wazee wanakula maharagwe, transformer nasimika. Tunakuwa na shida. Si ndio? Tumekubaliana? Mtasaidia Kalonzo Musyoka. Tutembee na yeye. Mtashikilia nyumbani kabisa. Mtafukuza wasaliti ndio afaulu. Asanteni sana. Mimi sasa kiongozi, masaa naona ni mbaya. Mkutano imebaki moja. Mimi ni mzee. Mimi ni mtu ya kutafuta mbili tatu ya usingizi. Sinibaki hapa Ikutha na wazee tukunywe moja mbili ya kutafuta usingizi. Iko sawa? Nibaki hapa kuzoa endelee. Unajua kuzoa hataki hiyo maneno ya moja mbili. Wewe kuzoa hiyo maneno hujasikia. Mimi unajua mimi ni mtu ya wa wazee. Iko pahali ya kupumzika? Masaa imefika ama bado? Oh, imefika bado. Haya, niko area.